Tanzania ukienda kwenye kilimo ni shida, kwenye afya ni shida, kwenye barabara ni shida, kwenye miundombinu ni shida. Waisraeli ambao wanasema Mungu wa Israeli na Yakobo wameendelea kwa sababu wanatumia akili. Wakati huo wa Tanzania mnapopiga magoti eti mnamuomba Mungu wa Israeli awasaidie, wao wanatumia akili badala ya nyinyi kulialia, hamtumii akili. Kwa nini nasema haya mambo? Imeua mfumo wa kuhoji, imeua mfumo wa kudadisi. Hata tulale makanisani tukamwomba Mungu wa Israeli na Yakobo, wao wanafanya kazi, wanafikiri. Walivyoona maji ni kidogo, wakaweka drip system. Walivyoona hawezi kupata mboga mboga, wakaweka green house. Nyinyi mnasema tunaomba Mungu wa Israeli, mnalala kanisani. Na cha ajabu mnabomoa kiwanda cha nyama pale Tanganyika Packers, alafu mnaenda kumwomba Mungu awape hela. Tunasema tupeni nchi, tubadilishe mfumo wa elimu, tuwafundishe watoto wetu namna ya kufikiri, tufundishe watoto wetu namna ya kuhoji, ili tuweze kuibadilisha nchi. Mnanielewa watu wa Mbeya? Mbeya mnanielewa? Ndio maana tunakuja hapa, badala ya kuzalisha watu wanaofikiri wanazalisha chawa. Badala ya kufikiri kuzalisha watu wanaofikiri wanafanya mikakati ya kuwakamata Chadema wasifanye mikutano. Watu wanapata ajali mlima wa nyoka, badala ya kujua tatizo ni nini, wanasema tupeleke wachungaji wakaombe. Hiyo ni akili matope? Ni akili matope? Mungu ametupa akili. Chadema tumekuja hapa, tutabadilisha mfumo wa elimu ili watoto wetu wawe wanaajirika.